Sadiq. Al-Imamu Sadiq anatuambia ya kwamba man lam yamlik ghadabahu lam yamlik aqlahu, yule mwanadamu, yule mtu ambaye kwamba hawezi kumiliki hasira zake, lam yamlik aqlahu, hawezi vile vile kuzimiliki akili zake au kuimiliki akili yake. La ilaha illa Allah. Maneno mazuri haya na mafunzo mazito, maneno madogo lakini yana umuhimu katika jamii yetu ya sasa. Usipozimiliki hasira zako, huwezi ukaimiliki akili yako. Hasira zikikujia, una uwezo ukafanya kitu chochote kile ambacho ni kibaya katika jamii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kuwa na hasira. Kwa hiyo akili umeiweka pembeni, umefuata matamanio ya hasira. Kwa hivyo hujamiliki akili yako. Mwanadamu anatakiwa amiliki akili yake, kuikontroli hasira yake. Na ndio maana amekuja mtu, umekaa ujielewi, una mawazo yako mwenyewe, anakuja mtu anakutukana kichaa, anakuja anakutukana, anakutukana, anakuweka hasira, anakutia hasira, na wewe unanyanyuka unamtukana. Kwa hiyo unatukanana na kichaa. Mtu akija pembeni akikuona unatukanana na kichaa, atakuona wewe pia ni kichaa. Mwenye kukutukana, mwenye kukusema vibaya, muache, atasema, mwishoni atachoka. Wewe fanya kazi zako, endelea na maisha yako. Kwa hivyo tuzimiliki hasira zetu ili akili zetu zitulie. Tumilikini akili zetu, tusikontroli hasira zetu. Hasira inapokujia, una uwezo ukafanya kitu chochote kibaya pasi na kujitambua. Ndio maana wanasema ukitoa hukumu siku zote, ukitoa hukumu siku zote katika jambo lolote lile, kwanza usiwe na hasira, uwe katika utulivu. Ukiwa katika hasira utatoa hukumu ambayo sio nzuri. Kwa hivyo man lam yamlik ghadabahu lam yamlik aqlahu, asiyeweza kuzimiliki, kuzikontrol hasira zake hawezi kuimiliki akili yake. Walhamdulillahi rabbil.